Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu mtu wangu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, unafahamu kwamba sasa hivi wapo katika maboresho kwa ajili ya msimu ujao. Unafahamu kwamba msimu uliopita waliweza kuishia kwenye jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye nafasi ya pili, huku akiweza kupoteza fainali ya kombe la FA, lakini waliweza kushinda fainali ya kombe la Mapinduzi Cup na kuweza kutoa kombe hilo. Sasa hivi wanafanya maboresho kwenye kikosi pamoja na uongozi. Ukiweza kushuhudia kwenye kikosi wakiweza kufanya usajili mzito, usajili makini, usajili wa kimataifa zaidi. Ukiweza kutizama wameweza kufanya usajili ambao unaambiwa kwamba ni kwa ajili ya msimu ujao klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba pia Young African anashiriki kwa sababu wekundu wa Msimbazi alivyoweza kupiga hatua kule kwenye mashindano ya klabu bingwa, Tanzania ikaweza kuongezewa nafasi mbili za mashindano ya klabu bingwa, huku nafasi mbili kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo atakuwepo Young African na karibia anaenda kuanza kucheza ile michezo ya awali kabisa. Sasa unaambiwa kwamba Yanga pia wameweza kufanya maboresho kuelekea kwenye maboresho ya timu yao. Sasa hivi Yanga wameweza kutangaza CEO wao mpya kabisa kwenye maganda yake. Hapo nazungumzia Senzo. Unafahamu kwamba huyu ni CEO wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Aliwahi kuhudumu kwenye nafasi hiyo kabla hajaja Barbara Gonzalez, alikuwepo Senzo, na tuhuma ambazo zilizomfanya Senzo kuweza kuondolewa pale kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa mujibu wa Haji Manara, inadaiwa kwamba Babra alidai kwamba Senzo haingizi pesa zozote pale Wekundu wa Msimbazi, yani ni kama vile amekaa kama geresha hivi, haipatii kile ambacho anachokihitaji Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba Sport Club ikaweza kuamua kuweza kuachana naye na yeye akaweza kujiunga na Young African kama alivyofanya Bwana Haji Sunday Manara. Sasa CEO mpya sasa hivi kwenye maganda yake anazungumzia Senzo, ameweza kupigwa dongo na Barbara Gonzalez baada ya Young African kuweza kumpatia cheo hicho cha CEO wa mpito wakati anaelekea kwenye mabadiliko ya kuweza kukua kama ilivyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini yenyewe itakuwa tofauti. Unaambia kwamba Young African pia itakuwa na president kama ilivyo TP Mazembe au nasikia ile Madrid ina rais na nini, kwa hiyo atakuwepo pia rais kwenye upande wa Young African. Sasa alichokisema CEO Babra, utacheka sana, ameweza kutupa kidongo huu upande, na mimi nikaamua kuweza kusogezea hapa kupitia Winner Media kile ambacho alichokisema CEO Babra. Anasema kwamba, namnukuu kile alichokisema, anasema kwamba naona wapo kwenye mabadiliko. Sisi tunafukuza wale maharamia, naona wao wanawachukua na kuweza kuwafanya viongozi wao. Itafikiri ni kana kwamba hawana watu muhimu ama watu sahihi wa kuwaona tofauti na wale ambao sisi tunawaacha. Yaani hawa utoporo. Akasema yani leo kwa mara ya kwanza CEO akawaita Young African, akasema kwamba yani hawa utoporo sio gani mwizi. Unaona bana, hapo akaweka na emoji ya kucheka. Unafahamu kwamba kulikuwa na tetesi kwamba Senzo alikuwa anawapiga Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo akaweza kuambatanisha akasema kwamba sio gani mwizi yani, afu wao wanamchukua kama Simba ameweza kumwacha Young African, wanamchukua na kata alikuwa na makando kando wakati anaondoka Wekundu wa Msimbazi. Bwana, weka maoni yako.